Wote tunajua gharama ya kupanda kwa mafuta duniani kumeathiri vitu vingi. Leo tunazungumza hapa, mimi Januari nakwambia hili usingekuja nalo kwenye mkakati, I swear mbele za Mungu wangu, nilikuwa nakwenda kukamata shilingi. Lakini brother, mimi nasema kwamba mimi nimenyanyua saluti kwako. Umefanya jambo la diversification ya umeme na umetuambia unakwenda kuongeza kilomita 2 kila kijiji. Hivi jamani, kwa strategy hizo atajitokeza mbunge hapa aseme Mama Samia hafanyi kazi? Au akijisimama mtu kusifia mnasema eti wengine wanatumika. Unatumikaje kwa mambo mazito kama haya rais anayofanya? Na mimi nataka niwaambie, wala msidanganywe, rais asidanganywe. Wabunge wote humu ndani wanampenda rais na wanamuunga mkono. Watu wasiende kutaka kuwachongea wabunge na rais, waonekana kwamba kuna baadhi ya watu wazuri, baadhi ya watu wabaya. Mama Samia kwa kazi anazozifanya, wewe mbunge kama uungi mkono, wewe ni kichaa. Leo tunazungumza hapa, hii bajeti Januari umeleta kwa diversification mnakwenda kuifanya ya umeme, ina maana mama ameweka bajeti, amekwenda kuitriple mara mbili, vijiji tunaongezwa kila kijiji kilomita 2. Nani kama Mama Samia jamani? Kweli, na hili nikisema mje mseme kwamba Kingu anazungumza ili ajipendekeze. Hivi mimi ni kijana msomi la kwanza, alafu sio msomi, mimi hapa kichwani niko vizuri. Nikija kujenga hoja hapa, ninajenga hoja kwa sababu walipa kodi waliotutuma wamepata matumaini makubwa ya kazi zinazofanywa na serikali ya awamu ya sita. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo la tatu, Januari kaka yangu, ninawashauri, ni kweli bei imepanda, msije mkajidanganya hapa tukataka masifa sifa hapa, oh, wakandarasi wanaiba. Bei zimepanda, msiwaumize wakandarasi. Bei zimepanda za vitu, fanyeni utafiti, tumieni wataalamu wakaangalie quoted BOQ zilikuwa ngapi, waende kwenye market ya sasa hivi waangalie bei inasoma ngapi. Nendeni mkawaongeze wakandarasi pesa, miradi ya mama ishe, miradi ya mama iishe. Lengo letu ni kuhakikisha ya kwamba kwa hali mama anavyoupiga mwingi, coming 2025 rais wetu ajichukulie kura kutoka kwa wabunge hawa ambao ndio wasemaji na wawakilishi wake huko kwenye majimbo yetu. Jambo la mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, tulizungumza hapa bunge lililopita, and I was one of the MPs ambao tulishauri ile kampuni mliipa kazi ya kuweka vinasaba kwenye mafuta. We spoke of this. Ilikuwa ina charge shilingi 14 kwa lita. Watu wakapiga kelele hapa, mbona tunaibiwa? Rais ameingia madarakani, Mama Samia ametoa maelekezo, tangazeni tenda. Mheshimiwa Mwenyekiti, tenda imetangazwa. Huyu ambaye yuko sasa hivi Sispa ameomba na makampuni mengine, mchakato umeenda, kampuni imeshinda, inatuambia itatuwekea vinasaba kwa shilingi 5.8 kwa lita. Hao Sispa nasikia sijui wametenda shilingi 8, wameshinda kampuni lowest, mmefuta tenda. Hivi mnafanya kwa maslahi ya nchi au kwa maslahi ya nani? Leo tunapozungumza hapa, projection zinaonyesha serikali inapokea loss ya shilingi bilioni 4.5 kila mwezi. Hivi jamani, hatuionei huruma hii nchi? Hizi 4.5 bilioni kila mwezi tunazopata loss. Sitaki kusema mengi. Ushauri wangu kwa serikali,
Taarifa.
ushauri wangu kwa serikali,
Mheshimiwa Salome Makamba, taarifa.